Lengo la kukutana nanyi leo hii, na lengo ni kutoa taarifa kwa umma kuhusu hatua za kisera ambazo Benki Kuu inachukua ili kuongeza upatikanaji wa mikopo kwa sekta binafsi na kupunguza viwango vya riba. Benki Kuu kama msimamizi wa mabenki ama wa sekta ya fedha huwa haiweki viwango vya riba ama masharti ya mikopo. Benki zenyewe zinapaswa kuweka masharti yake ya mikopo na kuweka viwango vya riba. Pamoja na kuwa Benki Kuu inaweza ikadhibiti utozaji wa riba, kwa mfano kusema kuwa benki hazitaruhusiwa kutoza riba kupita kiasi fulani. Hatua kama hizo zina athari zake, na hizo athari zimeshaonekana kwa baadhi ya nchi jirani. Lakini Benki Kuu inaweza ikadhibiti masharti ya mikopo, pamoja na kuwa tunapenda benki zenyewe zijidhibiti, na benki zote ziliingia katika makubaliano ya jinsi gani zitaendesha shughuli kwa namna ambayo haitaathiri wananchi. Lakini kwa muda mrefu tumeendelea kuona mikopo haiendi inavyotakiwa kwenye sekta binafsi ili kuweza kukuza uchumi wa nchi. Na inayoenda kwenye sekta binafsi imekuwa ikienda kwa masharti ambayo ni magumu. Na bahati mbaya, kwa muda mrefu hali ya uchumi wa Tanzania pamoja na kuwa imara na thabiti kabla haijaathiriwa na janga la Uviko 19 kuanzia mwaka 2020, sasa hivi hali imebadilika kidogo. Kabla uchumi haujaathirika na Uviko 19, tumeona uchumi wa nchi yetu ulikuwa ukikua kwa wastani wa asilimia 6.7. Tumeona kuwa mfumuko wa bei ulikuwa ukiendelea kupungua mpaka kufikia 2019 ulipungua mpaka kufikia wastani wa asilimia 3.8. Katika kipindi hicho cha nyuma, wakati uchumi ukiwa imara sana, mikopo kutoka benki za biashara kwenda sekta binafsi ilikuwa kwa asilimia 15, na riba za mikopo zilikuwa zimeanza kupungua, zilipungua toka asilimia 20 mpaka asilimia 17. Bado hicho ni kiwango cha juu sana cha riba. Janga la Uviko 19 liliathiri kwa kiasi shughuli za kiuchumi, na hiyo inatokana na ukweli kuwa zile nchi zinazofanya biashara na Tanzania zilichukua hatua za udhibiti wa Uviko 19 ambazo Tanzania isingaliweza kukwepa kuathirika. Kwa mfano, shughuli za usafiri wa anga ziliposimama, Tanzania iliathirika kwa kukosa watalii.
Tanzania iliathirika kwa kushindwa kusafirisha bidhaa zake, kwa mfano maua na bidhaa nyingine. Na nchi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuweza kudhibiti, kupunguza athari za janga la Uviko 19. Na Benki Kuu ilichukua mwanzo hatua kadhaa ili kuhakikisha sekta ya fedha haiathiriki sana, ili janga hili linapopita sekta ya fedha iweze kuhimili mwamko wa shughuli za kiuchumi hasa katika sekta binafsi. Tumeona kutokana na hizo athari ukuaji wa uchumi ulipungua kutoka ule wastani wa asilimia 6.7 umeshuka mpaka asilimia 4.8 kwa mwaka 2020. Na mikopo kwa sekta binafsi ilipungua sana, ilishuka kutoka asilimia nilizosema 15 mpaka asilimia 9.1. Na hatua zisipochukuliwa, ina maana mikopo kwa sekta binafsi itaendelea kushuka na viwango vya riba vinaendelea kuwa juu. Kama nilivyosema, vilishuka vikaenda kwenye wastani wa asilimia 17. Pamoja na hatua mbalimbali tulizochukua kuongeza ukwasi katika mabenki yetu, bado ukopeshaji kwenda sekta binafsi umeendelea kusuasua. Hii ina maana kuwa lazima Benki Kuu ichukue hatua itakayotoa msukumo kuongeza kasi ya mikopo kwenda sekta binafsi. Bila kufanya hivyo, maana yake tutashindwa kukwamua shughuli mbalimbali za wananchi. Kwa mfano, bila kuwekeza kwenye sekta binafsi, wale wakulima wa mboga mboga kwa mfano kule Lushoto wataendelea kuathirika kwa sababu mazao yao hayawezi yakafikia soko kwa urahisi na kwa ubora unaotakiwa kwa sababu hayajawekwa vizuri. Ama wakulima wa mahindi Rukwa hawezi wakafikia soko vizuri kama mazao hayo hayawezi yakachakatwa. Sasa serikali huwa haikopeshi wawekezaji wa ndani. Wawekezaji wa ndani wanapaswa kupata mikopo kutoka benki, na benki zetu kama zinakuwa hazina uwezo, maana yake haziwezi zikatoa pesa za uwekezaji ili shughuli za kiuchumi ziweze kuimarika. Kwa hiyo Benki Kuu kuanzia mwezi huu, leo ni tarehe 27, kuanzia leo inachukua hatua zifuatazo ambazo zinalenga: moja, kuongeza kasi ya mikopo kwenda sekta binafsi, na mbili, kupunguza riba. Benki Kuu ingependa kuona kuwa riba inapungua hadi kufikia digit moja, iwe chini ya asilimia 10, ama ikizidi sana isiende juu ya asilimia 10, ili wawekezaji wetu wa ndani waweze kukopa na kupeleka mikopo hiyo kwenye kukwamua, kwa mfano Sekta ya kilimo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo Benki Kuu inachukua ni kupunguza kiwango cha sehemu ya amana za mabenki zinazotakiwa kuwekwa Benki Kuu. Lakini hatutapunguza kama tulivyopunguza mara ya mwisho kwa kila benki. Hapana. Tutapunguza kwa masharti maalum ili punguzo hili liende moja kwa moja kunufaisha sekta binafsi kwa kutoa mikopo. Kwa hiyo Benki Kuu itatoa unafuu kwa benki za biashara kwa kupunguza kiwango cha kisheria cha amana ambacho benki na taasisi za fedha zinatakiwa kuweka Benki Kuu. Lakini nafuu hii itatolewa kwa benki ambayo itatoa mikopo kwa sekta ya kilimo na kwa shughuli ambazo zinaenda kukwamua sekta ya kilimo. Benki ikitoa milioni 500 kwenda sekta ya kilimo kufanya shughuli ambayo Benki Kuu inaridhia, Benki Kuu nayo itashusha hicho kiwango cha amana kwa kiendane na mkopo uliotolewa, na benki inayotoa huo mkopo itapaswa itoe huo mkopo kwa riba isiyozidi 10%. Benki inayotaka kutoa mkopo kwa zaidi ya 10% haitapewa huo unafuu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na maana hizo benki zitatoa taarifa kwa Benki Kuu kuwa inapeleka mkopo kwa shughuli za kilimo na kuwa mkopo huu utaenda, hautatozwa riba kwa kuzidi 10%. Kwa hiyo wataamua wenyewe kama anataka kupata hiyo nafuu atakuja, hataki kupata hiyo nafuu ataendelea. Hatua ya pili, Benki Kuu imeamua kulegeza masharti ya usajili wa mawakala wa benki. Kabla ya leo, ili mawakala waweze kusajiliwa walipaswa kuwa na angalau miezi 18 ya uzoefu. Wakili anapoomba kufanya biashara hiyo anapaswa kuwa na miezi 18 ya uzoefu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, miezi 18 ni mingi, na hao mawakala wanaziwezesha benki kuongeza uwezo wao wa ukusanyaji wa amana, deposit mobilization. Kadiri wanavyokuwa wengi na wameenea nchi nzima, ndivyo ambavyo uwezo wa mabenki kukusanya amana unavyoongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tunalegeza hayo masharti ili waombaji waweze kusajiliwa kama wana kitambulisho cha taifa ama namba ya kitambulisho cha taifa, wataweza kusajiliwa. Kwa hiyo tunaondoa lile sharti la uzoefu wa miezi 18 ili mawakala wengi zaidi waweze kusajiliwa na benki ziweze kuwatumia katika ukusanyaji wa amana. Hatua ya tatu tunayo chukua ili kuzipa nafuu benki Katika kupata pesa za kukopesha. Benki Kuu sasa inaweka ukomo wa riba kwenye akaunti za makampuni ya watoa huduma za fedha kwa njia za simu ya mikononi. Kabla ya hatua hii, haya makampuni yanapoweka pesa za watumiaji wa simu za mikononi benki, walikuwa wanazidai benki zitoe riba ya juu. Na kwa sababu benki zilikuwa zinalipa riba ya juu sana, hiyo riba baadaye ndiyo inayopelekwa kwa wakopaji kwenye mabenki. Sasa hiyo tunaidhibiti. Benki Kuu inaweka ukomo wa kiwango cha riba kinachotolewa na benki za biashara kwenye akaunti za makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mikononi. Riba itakayotolewa kwenye akaunti hii haitazidi riba itolewayo na benki husika katika amana za akiba, savings deposit rate, haitazidi hiyo. Na hatua hii kama nilivyosema, inalenga kupunguza gharama za upatikanaji wa fedha kwa benki zinazotumika kukopesha, na hiyo itachangia kupunguza riba za mikopo. Hatua ya nne ambayo Benki Kuu inachukua ni kuanzishwa kwa mfuko maalum wa kukopesha mabenki na taasisi za fedha ili ziweze kukopesha sekta binafsi. Benki Kuu imeanzisha mfuko maalum wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ambao utatumika kukopesha mabenki na taasisi za fedha kwa riba ya 3% ili taasisi hizo ziweze kukopesha sekta binafsi. Benki zitakazofaidika na mfuko huu maalum zitatakiwa kukopesha sekta binafsi kwa kutoza riba isiyozidi 10%. Kutoza riba isiyozidi 10% kwa mwaka. Hatua hii itaongeza ukwasi kwa mabenki na kupunguza riba za mikopo kwa sekta binafsi. Kwa hiyo benki yote ambayo itapenda kutumia mfuko huu maalum itabidi ikubaliane na Benki Kuu kuwa moja, pesa zitakazotokana na mfuko huu maalum zitaenda kukopesha sekta binafsi. Mbili, riba itakayotozwa haitazidi 10%. Benki Kuu imepunguza kiwango cha mtaji kinachotakiwa kuwekwa na benki za biashara kwa ajili ya kuweza kutoa mikopo. Hatua hii inalenga kutoa fursa kwa benki za biashara kutoa mikopo zaidi kwa sekta binafsi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo hii ni hatua ya tano. Hatua hizi za kisera zimechukuliwa kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania sura ya 197 ya sheria za nchi na sheria ya mifumo ya malipo ya taifa sura ya 437 ya sheria za nchi. Benki Kuu itatoa mwongozo wa namna ya utekelezaji wa hatua hizi kwa benki, taasisi za fedha na makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mikononi. Pamoja na hatua hizi, Benki Kuu inaagiza mabenki na taasisi za fedha kuweka na kutekeleza mikakati ya kupunguza riba za mikopo na kuhamasisha upatikanaji wa amana. Benki Kuu inaamini kuwa hizi hatua zitakapoanza kufanya kazi zitaongeza utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi.
Na tunaamini sekta binafsi watatumia fursa hii kuweza kupata mikopo ambayo itachagiza ukuaji wa uchumi, hasa kwa kuelekeza uwekezaji katika sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji, kwa kuanzisha viwanda vya uchakataji wa mazao yanayotoka kwenye maeneo haya.